Mtazamaji, tumetoka kushuhudia mbugi matata kabisa, Horoya akimkaribisha Simba kule nchini Guinea, Conakry jijini pale. Sasa mchezo umetamatika na tumeona namna ambavyo matokeo yametokea. Tuko na mchambuzi Muhsin Kimonje, Horoya wakijigamba kwa bao 1-0 kwenye ardhi yao. Mchezo umeonaje? Lakini pia tupe tathmini yako.
Of course ilikuwa ni mechi dume sana, mechi ya kibabe, mechi ambayo kila mmoja alikuwa anatamani kupata matokeo. Lakini niwapongeze Simba, wamecheza kwa discipline kubwa, wamecheza kwa morali ya hali ya juu, na nadhani ni umakini ambao umekosekana kwenye mchezo. Huenda kama wangeongeza zaidi umakini, kwangu mimi mechi ingekuwa ina matokeo positive, otherwise iwe sare ama ushindi wa alama tatu. Nadhani mwalimu aliliona kabisa mapema swala la Pape Ousmane Sakho pamoja na Jean Baleke kutokuwepo kwenye form kwa siku ya leo, kwa kile ambacho kilionekana kipindi cha kwanza, mipira mingi Pape Ousmane Sakho alikuwa hayupo accuracy, lakini pia Jean Baleke hakuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa na wachachafya mabeki wa timu pinzani. Nadhani kama mwalimu unajua shida ni kwamba mwalimu amekuwa pia akiwa na pressure kubwa sana kwa kile ambacho kimekuwa kinatokea katika timu kila siku kama siku inavyoenda, lakini leo hii Clatous Chota Chama good performance nzuri, anaonyesha bado kwamba yupo kwenye kiwango bora katika siku za karibuni. Lakini kwangu mimi naweza kusema ni mechi nzuri. Of course Simba ameshindwa kupata matokeo ya chanya, lakini Horoya ni wapongeze, mchezo kwa discipline kubwa, wameonyesha kwamba hapo nyumbani licha ya kwamba nao bado kuna kitu kigumu zaidi wanatakiwa kukiongeza hasa katika timu yao katika eneo la katikati, I mean midfield ambayo wamekuwa wana katika sana na wamekuwa hawana akili sasa katika mipira ambapo wanakuwa katika eneo la mpinzani. Hivyo hivyo kwa Simba kipindi cha pili alirudi vizuri, niliona mwalimu alifanya mabadiliko mapema kabla ya kipindi cha pili kuanza, kwa kumtoa Pape Ousmane Sakho na kumuingiza John Raphael Bocco, lakini pia baadaye tukaona Jean Baleke akaweza kutoka kwa kuingia Kibu Dennis, na kulionekana impact kubwa ambayo imetokea baada ya kufanya substitution zile ambazo walizifanya. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze kwanza Simba kwa sababu haimaanishi kupoteza kwa goli moja basi kukaa kumekatisha safari yao ya kwenda hatua ya robo finali na kufikia malengo yao ya msimu, kwa sababu kila mmoja katika hizi mechi target yake kubwa ni kushinda nyumbani, katika kuhakikisha kwamba anakaa katika nafasi nzuri, na hapa ndipo ambapo ugumu wa kundi unaanza. Kwa hiyo nafasi bado anayo, lakini kuongeza umakini ni jambo la msingi sana. Unaweza ukategemea Benjamin Mkapa ukapata alama 9, ukashindwa kupata alama 9. Kwa hiyo unapokutana na timu kama Horoya, kiukweli leo Horoya hakuwa katika ile 99% ya performance yao ambayo wamekuwa wakicheza. Nadhani ni pressure nao kwamba tulikuwa tunaenda kucheza na Simba ambao inakuwa na matokeo chanya sana katika michuano ya kimataifa, imekuwa na good performance. Lakini kwangu mimi niwapongeze wote, nimpongeze pia mwamuzi licha ya kwamba kuna baadhi ya sehemu alikuwa hayupo accuracy, lakini amekuwa akiwa sana karibu na mpira, kwa hiyo imepelekea pia kufanya baadhi ya maamuzi kuwa sahihi. Licha ya hivyo pia Aishi Manula amewafanya Simba kubaki mchezoni katika dakika zote 90. Of course kama ile penalty wangepata, Horoya huenda akawa amemaliza mechi mapema. So far hivyo hivyo kwa mwalimu Robertinho, sababu zake zimeonekana sababu zenye impact na ndio wachezaji ambao walikuja kubadilisha upepo kwa Simba. Mwisho wa siku Simba akaweza kupoteza kwa goli moja. Huenda kama mwalimu angeshindwa kuona hili jambo mapema, basi Simba huenda angepata matokeo, lakini naamini that is football, lazima tuheshimu mpinzani kwamba naye alijipanga kupata matokeo, na matokeo ya mpira hayawezi kuwa kila siku mazuri, lazima kuna muda utapata matokeo mabaya, utapata na matokeo mazuri, mwisho wa siku mtagawana alama, ili mradi tu maisha yaendelee. Naamini wamepata funzo, watajipanga kwa mechi ya nyumbani dhidi ya Raja Casablanca weekend inayokuja, kuhakikisha kwamba wanaweza kukaa katika nafasi nzuri, kwa sababu kama Simba atapata kama matokeo katika mechi ya Raja atakuwa na alama 3 na atakuwa amemfikia Raja Casablanca. Tofauti labda itakuwa ni magoli, kwa sababu of course kumfunga Raja Casablanca goli zaidi ya 5 ni kitu ambacho tunasema ni mbingu na ardhi, japo kwenye football inatokea, lakini kwa nani unakwenda kukutana naye ndio swali la msingi.
Sawa sawa. Kiwango cha Raphael Bocco ambacho amekionyesha leo, tumeona amekosa nafasi za wazi adimu kabisa kama tatu hivi na hata zaidi ya hapo kwa zile nyepesi nyepesi, lakini zile za wazi kabisa naweza kusema ni kama tatu hivi. Nini hasa ambacho kimemsibu Raphael Bocco na ameshindwa kuzitumia nafasi hizo vizuri?
Kiukweli mwenyewe pia wakati nipo naangalia nilishindwa kupata jibu, mpaka sasa sijapata jibu, mpaka ni labda nikibahatika kukutana na John Bocco nimuulize why, kwa sababu Bocco ni moja ya striker ambao wana rekodi kubwa sana kwenye soka letu la Tanzania. Kwa nafasi ambazo naweza nikamhukumu ni nafasi takriban 2. Of course zilikuwa ni nafasi clear kabisa, at least angeweza kutumia moja, angeweza hata kuwafuta machozi wana Simba siku hii ya leo. Na nadhani mzigo mzima ama mzigo mzito utakuwa unamwangukia yeye. First half sijaona nafasi ambayo Simba alitengeneza ukiangalia kipindi cha pili. Kipindi cha pili Simba alitengeneza nafasi nzuri sana, nafasi ambayo Simba alipata kupitia kwa Clatous Chota Chama, yeye na golikipa, lakini akashindwa kufanya accuracy kwa kutengeneza nafasi ambayo ingeweza kupata goli. Mwisho wa siku beki anakuja anaokoa. Sijajua shida ni nini, labda huenda kile ambacho kinazungumzwa kwamba umri tayari labda umeshamtupa. Unajua kuna muda unapokuwa mwili na akili vinakuwa vinakinzana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani John Bocco katika kipindi hichi ambacho anaelekea kumalizia maisha yake ya soka anahitaji kuongeza zaidi umakini ili kukaa katika midomo ya watu, kuendelea kukaa katika rekodi yake binafsi, kwa sababu kama Light leo angeweza kuscore zaidi ya goli moja katika zile nafasi tatu, rekodi ingeandikwa. John Raphael Bocco amesaidia Simba kupata matokeo ugenini. Nakumbuka sidhani kama Simba ama John Bocco ana zaidi ya miaka 5 kwenye soka la Tanzania kuelekea katika hapa ambapo alipo kutokana na umri wake. Ukiangalia hii ni 2023 na imani kama soka la ushindani kwenye Simba na Yanga kwa msimu huu, labda kama Simba wamfikirie, huenda msimu ujao kane msimu wake wa mwisho kucheza Simba kutokana na umri ambao wanao. Sasa hivi soka limekuwa na linahitaji sana vijana. Ukiangalia kikosi cha Horoya, asilimia kubwa wengi ni watu ambao unaona kabisa age yao ni age ya katikati, licha kwamba kuna baadhi ya watu age inaenda. Siku zote hakuna kijiji ambacho kinachokosa wazee. So far hivyo hivyo kwa Simba, lakini kwa kalma ya John Bocco, kwa striker kama John Bocco anahitaji kuongeza zaidi ya accuracy kuhakikisha kwamba anakuwa anatumia zaidi ya nafasi hasa katika michuano ya kimataifa. Nimekuwa nikisema sana kwamba michuano hii ni michuano ambayo haitengenezi zaidi nafasi nyingi. Ukitazama nafasi ambazo ametengeneza Simba ambazo ni clear, unaweza kusema zilikuwa ni za mabao hazidi nafasi 5. Kwa hiyo katika nafasi 5 John Bocco amepoteza sisi na nafasi 3. Kwa hiyo nafasi 3 ndo kama ambavyo kila mtu amejionea. Kwa hiyo katika michuano kama hii ukitazama Horoya, ukiacha na nafasi ya penalty ambayo walipata kipindi cha kwanza hakutengeneza zaidi ya nafasi 5 nao, lakini nafasi moja wametumia, lakini nafasi nyingine Manula amesave. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kunahitajika zaidi kuwa na accuracy katika eneo lao la mwisho kuhakikisha kwamba wanatengeneza kitu zaidi kizuri zaidi kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo watakuwa ni chanya zaidi hasa katika michuano ya kimataifa.
Tuko tunaelekea mwisho. Tumeona kiwango cha Sakho lakini pia pamoja na Baleke mpaka wametolewa mapema, na tunaona hata mchezo uliopita wa kirafiki walipata injury, na baada ya muda tukataarifiwa kwamba kwa sababu mashabiki walipata wasiwasi sana, na tukaambiwa bwana wako sawa, hakuna majeraha yoyote. Kwa kilichotokea leo, unadhani taarifa ambayo ilitolewa na Simba haikuwa ni taarifa sahihi? Kwa sababu tumeona kiwango chao kwa kweli hakijaridhisha kiasi kwamba ametolewa mapema tu Sakho, yani dakika kipindi cha pili kinarejea tu ametoka, lakini pia hatujakaa muda mrefu akatolewa huyu Baleke. Unadhani pale taarifa hazikuwa sahihi?
Mimi nadhani Simba walitoa taarifa ambao wao wanaamini ni sahihi kwenye klabu kwa sababu walizungumza wazi. Of course Jean Baleke alipata kweli majeraha, kila mmoja aliona katika mchezo dhidi ya Al Hilal, lakini pia Pape Ousmane Sakho alipata majeraha na wote wakatoka. Mimi naamini mpaka wameamua kuwatumia basi walikuwa wako sawa, lakini huenda mechi haikuwa upande wao siku ya leo kwa sababu Sakho of course kwa siku za karibuni nimeanza kumuona Pape Ousmane Sakho ambaye nilikuwa natamani kumuona. Ukiacha mechi ya Singida, ukija ile mechi pia dhidi ya Al Hilal, good performance, lakini sijajua leo ni kwa nini mwenyewe ni mmoja wa watu ambao nilikuwa natamani mwalimu angefanya zaidi mapema zaidi maamuzi ya kumtoa Pape Ousmane Sakho katika kipindi hata cha kwanza kuanzia dakika 35 40, bado kulikuwa kuna vitu vingi Pape Ousmane Sakho ana misunderstand. Licha Jean Baleke siwezi kutoa zaidi comment kwa sababu first half hakuwa katika kiwango bora, lakini pia Simba haikuweza kutengeneza nafasi zaidi katika first half. Kwa hiyo huwezi kumlaumu moja kwa moja kwamba hakuwa katika kiwango bora kwa sababu hakutengenezewa nafasi, kama ambavyo tunaweza tukamlaumu John Bocco kwamba ameingia kipindi cha pili. Of course timu ilikuja ikapush kutokana kwa kuingia kwake na Kibu Dennis, lakini bado hakuweza kuisaidia timu licha zile nafasi ambazo timu ilipata. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema as long as kwamba Simba amepoteza, naamini mwalimu Robertinho ana nafasi kubwa ya kurudi tena kwenye uwanja wa mazoezi na ana gap la kama wiki moja kabla ya Jumamosi tena kwa Raja Casablanca. Nadhani itakuwa ni nafasi nzuri zaidi kwa kukumbusha vijana wake kuelekea katika huo mchezo, mchezo ambao nadhani ni mchezo muhimu zaidi ya vile ambavyo watu wanaofikiria, kwa sababu utaendelea kuonesha taswira zaidi ya Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa, kuelekea katika hatua robo finali. Otherwise mengine tuache tusubiri tuone.
Asante sana.
Shukrani.